Namna moja kwa moja habari za magharibi jioni zinaendelea, ambapo idara ya afya ya serikali ya kaunti ya Busia inashirikiana na jamii, viongozi wa dini pamoja na wadau mbalimbali katika juhudi za kukabiliana na majanga ya mimba za utotoni, maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na dhulma za kijinsia. Nampisha mwanahabari wetu Bedaya Toet na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Muuguzi mkuu wa kaunti hiyo Juliet Kilima amesema kuwa licha juhudi hizo kuonekana kuzaa matunda, idadi ya asilimia 18 ya mimba za utotoni ni ya juu mno ikilinganishwa na ile ya kitaifa ya asilimia 15.
Adolescent reproductive health is a key issue in the health sector because you realize that as a county we want to deal with the triple threat, that is gender-based violence, HIV and AIDS, together with teenage pregnancies, and all these are a huge issue in the county, and it's important for us as stakeholders to be able to address these issues. When we look at teenage pregnancies in our county, we realize that currently we are at 18%. This is down from 19.4%, and this is also way high above the average, the national average, which is at 15%. So it means that most of our children who are aged between 10 to 19 year old are getting a lot of pregnancies, and these are attributed to factors like poverty. We have climate change. We also have issues to do with the social media that probably has impacted negatively to our children. We also have issues with regards to gender-based violence, which is a key issue that has attributed to the...
Amefichua kuwa wanapachikwa mimba hizo kwa wingi ni watoto wa umri wa kati ya miaka 10-19, umaskini, mitandao ya kijamii, dhuluma za kijinsia miongoni mwa changamoto zingine zikitajwa kama kichochezi.
Teenage pregnancies. Among the things that have affected us as a county, you realize that teenage pregnancy is usually associated with low or poor maternal and infant outcomes, whereby it tends to interfere with our coverage or our strides towards achieving a low maternal mortality rate. And you also realize that even as much as these children get pregnant, then we have got a lot of complications that are associated with it, one of them being obstructed labor. Another thing which means that we could have things to do with prolonged labor.
Haswa ikifika mahala ambapo vijana hasa wasichana wanafikia umri ya kubalehe, wanakuanga na mambo na changamoto katika maisha yao. Kwa mfano, wanaweza kuona kwamba kuna mambo ya kufikia mambo ya hedhi na wanataka sanitary towels hawapati. Kupitia hapo wanapata changamoto sana kwa sababu wanaogopa kuambia mzazi, wanaogopa kitu kama hiyo. Kwa kupitia hapo sasa wanaweza pata pesa kutoka kwa njia ile ambayo haifai na wananunua hizo sanitary towels. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba organization hii ije karibu na hasa wasichana wasungumzie na ikiwezekana wasaidiwe namna ya kupata hiyo sawa.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la kijamii la Shirika Letu Marian Murunga ameitaka jamii kuzungumza kwa uwazi na kutoa elimu muhimu kwa watoto wanaobalehe haswa katika maeneo yaliyotengwa mbali na kutoa hamasa dhidi ya mila potovu.
Then we might just be running around and implementing the project without understanding the why. And so what has come out so loudly is addressing the problem from the bottom and being able to work very closely with the relevant partners, and which includes the Ministry of Health, because it has done quite significant work in this space in addressing issues of teenage pregnancy. This has been a conservative society for a very long time, and we hope, because we believe other organizations.
Nikiripotia Runinga ya Magharibi, naitwa Bedaya Toet.